Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Hizi pombe nazokunywa hazinipeleki popote, acha nimrudie Mungu wangu.
Yes.
Kuna watu akipotea anapotea jumla kwa sababu hakuwa na misingi yoyote. Kuna watu wakupotea wanapotea jumla kwa sababu hawakuwa na msingi wowote kwenye maisha yao. Angalia mwenzako, mwambie mpende Mungu. Mwambie furahia na familia yako ukimpenda Mungu.
Furahia na familia akimpenda
Mwambie usiwe mpinzani kwenye mambo ya kiungu.
sio mpinzani.
Sema amen.
Amen.
Chukua daftari yako na Bible, andika kujua mipaka yako. Kuijua mipaka yako. Watu wengi leo wanapata shida katika maisha tulionayo kwa sababu ya kutokujua mipaka yao katika maisha wanayoishi. Kutokujua mipaka, unaweza ukajikuta unajihusisha na vitu ambavyo hukustahili kujihusisha kwa hivyo, na wala muda mwingine havikuhusu. Havikuhusu. Unaweza ukapigania au ukawa mtumwa wa maombi kuombea jambo ambalo haliwezekani likawa, sababu tu hujui mipaka katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wako wa kawaida. Vile unavyoona mipaka ya ardhi ya binadamu wanapokuwa na mwisho wa mazingira yanayomiliki au maeneo yanayomiliki, ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho kuna mipaka yako. Sema amen. Kuto kujua siri ya mipaka, unaweza ukajikuta unapigania jambo ambalo muda mwingine Mungu anakuonea huruma, anasema hili lingekuwa linalijua hili lisingefanya hilo unalofanya. Kuto kujua mipaka, unaweza ukang'ang'ana na kitu kasema hiki ndicho chenyewe, hiki ndicho changu, kumbe Mungu anakuambia hiki sio chako wala kikuhusu, ni cha mtu mwingine. Sema amen. Unaweza ukakosea hata kuomba, ukaomba jambo ambalo unajiona unapatia, kumbe unakosea. Halistahili uombe kwa hilo, kwa sababu hujui mipaka ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna mipaka. Sema amen. Ulimwengu wa roho kuna nini? Kuna mipaka yake, na ulimwengu wa kimwili kuna mipaka yake. Ndio maana leo ukienda kujenga kwenye mpaka wa mwenzako unashtakiwa kwamba why unajenga, mbona umevuka eneo hapo unapojenga sio pa kwako. Sasa wale wakaidi, wale wagumu, wale wabishi, wale majeuri, wale ambao akili zao zimekengeuka, anang'ang'ania mipaka ambayo sio ya kwake, hajui siri ya mipaka kwamba inaweza kupoteza maisha ya mtu. Katika ulimwengu wa kimwili huu mipaka inauaga. Sema amen. Kuvuka upande wa mwenzako unaweza ukaona uko sawa, lakini kumbe inaharibika, inaharibu. Mipaka ni siri moja kubwa sana katika maisha tuliyonayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini shida?
Tukashuka safari yetu kwenda jangwani.
Tukaenda jangwani, tukageuka, tukashuka safari yetu kwenda jangwani.
Kwa njia ya bahari ya Shamu,
Kwa njia ya bahari ya Shamu,
kama alivyoniambia Bwana.
kama alivyonielekeza Bwana.
Tukawa kuizunguka milima ya Seiri
Tukawa tukilizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
siku nyingi. Bwana akanena
Bwana akanena akaniambia,
akaniambia, mlivyohuzunika mlima huo vyatosha.
mmeuzunguka huo mlima ya tosha,
Geukeni upande wa kaskazini,
geukeni upande wa kaskazini,
nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu.
nao waagize watu uwaambie, nisikilize, kuto kujua mipaka yako, unaweza ukawa unazunguka mahali pamoja bila matokeo, unafanya vitu wala huoni matokeo yake, unapoteza muda. Kuto kujua mipaka yako ni kujipotezea muda. Jambo la kufanya kwa muda siku moja unaweza kwa muda wa mwaka. Sio na mtu?
Amina.
Jambo ambalo ulistahili ulifanye kwa muda wa mwezi, unajikuta umelifanya kwa miaka 20.
Amen. Amina.
Umepoteza muda kuhangaika na kitu ambacho kustahili kukihangaikia.
Yes.
Kwa sababu gani? Hujui mipaka yako. Kuna mipaka ulimwengu wa roho, sema amen, na ulimwengu wa mwili.
Amen.
Mungu anakuambia wewe uliyeamini, ishi maisha haya, tembea hivi, ishi. Unaishi tofauti, unatumia unasema mimi nitafaulu tu, nitatoboa tu. Hautatoboa kwa sababu umeivunja mipaka yako. Kuna kikomo cha kuishi. Kuna vile ambavyo Mungu anataka uishi, kuna vile ambavyo Mungu anataka utembee, kuna vile ambavyo Mungu anataka uwe. Sasa kuto kujijua namna gani uwe, unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa ya kujitafuta na wao usijipate.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amina.
Kwa sababu hujui mipaka yako, unaishi tofauti na wengine wanavyoishi, ukijua uko sawa, kumbe uko sawa.
Amen. Amen. Amen.
Sinaongea na mtu?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kila mmoja ulimwengu wa roho ana mipaka yake.
Amen. Amen. Amen.
Kila mmoja ana mipaka yake. Kila mmoja na vile ambavyo Mungu amemfanya awe.
Amen.
Usipende kuiga, usipende kutembea vile ambavyo mwingine anatembea, utapoteza muda. Jijue wewe ni nani, Mungu amekusudia nini, inabidi ufanye nini na uishi vipi, uwe ni mtu wa namna gani.
Amina.
Ukijijua hapo, hautakosa maisha, hautakosa amani, hautapungukiwa, utakuwa vile ambavyo Mungu amekusudia uwe.
Amina. Amen. Amina.
Kwa sababu gani? Umeshajijua. Waswahili wanasema umeshajipata. Sinaongea na mtu? Kuna kujipata, unaweza ukahangaika mahali pamoja. Anakuja mtu mgeni leo, anajua mipaka yake kwamba mimi Mungu amenifanya niishi namna hii, namna hivi nisiishi, namna vile nisiishi. Mimi Mungu amenielekeza niishi maisha haya. Kwa ile kujitambua na kujielewa, baraka zako zinakuwa ziko ndani ya mipaka yako. Na ndio maana mwaka fulani nimewahi kufundisha kwamba jambo lolote likutokea, umemkuta kuku nyumbani amechinjwa kichwa, ameacha kiwiliwili, usichukue yule kuku, sema amen, ukamfukia kwenye ardhi yako, amen. Usichukue yule umekuta labda paka amekufa mlangoni kwako, au amechinjwa, au panya amechinjwa vichwa, amebakizwa kiwiliwili, usichukue kwenye ardhi yako. Ukizika kwenye ardhi yako, kama kuna manuizo, yule kuku au yule panya au yule paka alikuwa ni mnyama au ndege wa maagano, agano itaingia kwenye ndani yako, kwenye ardhi yako. Kwa sababu gani? Umemzika kwenye miliki yako. Lakini ukimchukua yule paka au yule mbwa au yule kuku, ukimzika mpakani, sema amen, mpaka ambako akumsomi huyu huku, akumsomi huyu huku, maana yake moja kwa moja ule ubaya hautakupata mahali popote.
Amen. Amina.
Kwa sababu gani?
Amina.
Umezikwa mpakani, mpaka una mwenye nao.
Amen.
Ila unasoma mwisho wa huyu ni huku, mwisho wa huyu ni huku. Ukivuka maana yake wewe ni mkorofi.
Amen.
Walizunguka kwa muda mrefu. Mungu akasema sasa yatosha, mmezunguka sana, sasa hivi geukeni, piteni hapa.
Amen. Amen.
Nchi ilikuwa
Amen.
Tutapita wapi? Tunaingilia wapi? Tunaingilia wapi? Kutoka Misri mpaka Kanaani tutapita mpaka wapi? Uelewa wa kuelewa namna gani yaishi, wa kujua. Wengi wengi wenu hamjui namna gani muishi kwenye wokovu. Wengi hamjui mipaka ya wokovu, hamuijui, na wengine hata mkiijua mnaipuuza.
Amen.
Wengi wenu mambo yanaharibika, mipaka ndani ya nyumba hamuijui, mnavamia na vitu ambavyo haviwahusu. Sema amen. Wewe mwanamke unavamia vya mwanaume, wewe mwanaume unavamia vya mwanamke.
Amen.
Hakuna mipaka ndani ya nyumba. Unakuta nyumba inaanza kuwa na migongano, ngumi inaanza kupigana ndani ya nyumba, kwani hakuna mipaka. Kukosa mipaka hautapiga hatua. Kuwa na mipaka ndiko kuliko na hatua ndani yenu.
Amen. Yes.
Hapa mlipo mna baraka nyingi, shida hamjui mipaka.
Amen.
Hujui mimi ni kiongozi wa madhabahu, sema amen.
Amen.
Inabidi nifanye nini? Hujui mimi mwimbaji, sema amen. Inabidi niweje? Hujui. Ile kutokujua inakuchelewesha usifanikiwe, inakuchelewesha baraka zako. Sema amen.
Amen.
Hujui mipaka yako. Wewe ni muumini wa kanisa, hujui mipaka yako ndani ya kanisa. Wewe inabidi uweje, ufananeje, ufanye kitu gani? Hujui mipaka yako. Kutokujua ile mipaka, unajikuta unazunguka mahali pamoja. Jambo la kufanikiwa ndani ya siku moja linaenda hadi miaka. Mafanikio ndani yako ndani ya siku moja. Mafanikio Mungu akiamua hata leo unayapata, ila shida ni kujua mipaka yako.
Amen.
Soma, endelea.
Anasema uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu
Anasema uambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu, ndio wana wa Esau
wana wa Esau, wana wa Esau waketio Seiri
wanaoketi Seiri.
na
Kuna watu ni ving'ang'anizi kwenye nafasi za wenzenu. Kwa nini hamridhiki na nafasi zenu ambazo Mungu anawapatia?
Amen.
Hamridhiki na mahali penu ambako Mungu amewakusudia.
Amina.
Mmekuwa na shobo ya kushobokea vitu ambavyo vingine haviko ndani ya uwezo wako, alafu hizo shobo ndo zinakuumiza leo.
Amina.
Umemwona mwenzako ameingia na amebeba TV, inchi ngapi? 52. Umeiangalia, umeikata jicho, unasema na mimi hii nainunua, naingiza ndani ya nyumba. Amen.
Amen.
Unataka ushindane na mtu, kumbe kile kitu mwenzako Mungu amempa kiko ndani ya wakati wake. Mungu hataki wewe ufanye hivyo. Kuna kitu kingine mtangulia ukifanye, ndipo vingine viende.
Amina.
Unafanya vitu ambavyo vinakuumiza, afu kuumia kimya kimya kimya.
Amina. Kimya.
Niliwaambia juzi ibada gani? Nikamwambia TV mimi nilionayo, TV nilionayo nyumbani kwangu nayoangalia. Sema amen, kadogo dogo kwa hivi. Alinipatia mama Zaninga. Sema amen.
Amen.
Akasema mtumishi, nimeambiwa umeibiwa vitu nyumbani. Nikamwambia ndio. Akasema njoo uchukue TV na kingamuzi. Nikafika pale kwake akanipatia. Unafikiri hela ya kununulia TV nilikuwa sina uwezo kununua? Lakini haikuwa kwenye hayo malengo. Sema amen.
Amen.
Haikuwa kwenye hayo mikakati. Kila kitu kina mikakati yake, kina kikomo chake, kuna maelekezo yake.
Amen. Yes.
Usifanye vitu bila maelekezo, bila ukomo, utaumia. Wengi mnapenda kuishi maisha ambayo Mungu hatamani wewe uyaishi.
Amen.
Kwa wakati huo kuna kitu kingine nataka kukiishi kwa wakati huo, ili uwe sehemu ya hizo baraka. Anasema mtapita kwenye mipaka ya ardhi ya Esau ambayo mimi nilimpatia Esau kuwa miliki yake. Sio miliki yenu, ni miliki ya Esau. Endelea.
Waambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu.
Uambie mtapita kwenye mwingine akipita kwenye mpaka wa ndugu yake anaona ni pa kwake. Mimi ni mchungaji wako, sio mchungaji wa kanisa Penuel. Mimi ni mchungaji wako, sio mchungaji wa kanisa Anglikana. Mimi ni mchungaji, sio mchungaji wa kanisa Safina. Mimi ni mchungaji, sio mchungaji wa kanisa la Patmo. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Shalom, watoto wa Shalom. Kwa wakati mwingine usipojua mipaka, unapokutana na mtu mwingine na kusiaki, unaanza kuumia. Wewe ananisiaki, wewe mimi ajui mimi ni mtumishi. Ni mtumishi kwa watu wako, sio mtumishi kwake. Ni mtumishi kwa watu. Mpaka hajatambua thamani ya utumishi wako, itachukua muda wakati mwingine. Kuna watu wengine mnataka Akili au pepo? Kwani mimi shetani sijamuona kama yuko kuzimu? Kwani mimi sijamuona shetani? Dili na himaya yako inayokuhusu. Kwani hapa tumekaa hapo leo watu kuzunguka michawi, lakini hakuhusu. Amefukia ilizi yako haikuhusu. Sema amen. Amefukia majini yake haikuhusu. Amefukia misukula yake haikuhusu. Cha kuzingatia wewe, dili na mipaka yako ambayo umeitiwa. Akiingia kwenye anga yako, hapo ndo atakisoma namba kwa jina la Yesu.
Amen. Amina, amina.
Hapo atasoma namba kwa jina la Yesu.
Amina.
Ameingilia nafasi yako. Sema amen.
Amen.
Hivyo nafikiri Mungu anashindwa kuamua kufanya jambo lolote. Si anaweza?
Amen.
Ila isipokuwa Mungu ni Mungu wa mipaka. Ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu wa miko. Ni Mungu wa maagano. Hata hao wengine unasema hawa si kitu, Mungu nao anawaheshimu. Angalia, tunaona agano kutoka kwa Yakobo, sio maana yake ambaye ni Israeli. Lakini anasema hii ardhi mnapita kwa ndugu zenu wa Esau, ili nilimpe Esau. Hii ni mji wa Esau, mtapita kwa Esau ndugu yako. Wakati wewe leo ungemdharau Esau, ungesema Esau hafai.
Amen.
Esau sicho. Kuna mikristo ya ajabu ina roho mbaya. Hafai Esau. Aliyekuambia Esau hafai ni nani? Esau ana mbaraka wake. Hapa tuongelee mambo ya wokovu, kwamba Esau njoo kwenye uokovu. Yesu amekuja kwa ajili ya wote, hajaja kwa ajili ya Wakristo tu, amekuja kwa watu wote wenye mwili.
Yes. Amina, amina. Amina.
Njooni kwa Yesu tumwabudu Mungu pamoja.
Amen.
Mwambie mwenzako unajua mipaka yako. Mwambie unajua kikomo chako au unavamia tu. Ndio maana kuna wengine baada ya kuongezeka mnapungua. Kwa nini? Mnapenda kuvamia isivyohusu. Unashindwa kufanya mambo ya kwako, unahangaika na visivyokuhusu. Kuna wengine mnazeeka vibaya kwenye umri mdogo, katoto kana miaka 25, unataka makunyanzi usoni amejaa vi kabisa. Unasema jamani, kama kanazeeka haraka, kanahusika na vitu ambavyo havikahusu. Mungu alisema nimewatangulizia mbele yenu baraka na laana. Sema amen. Anasema chagueni mibaraka, chagueni uzima. Maanake mpaka wako ni kile ambacho unakiona ndani yake na uzima. Ambacho hakina uzima sio cha kwako. Ukikiishi kile ambacho hakikuletei uzima, maanake umekosea, utapata shida kwenye utafutaji. Sio naongea na mtu?
Amen.
Mungu anasema nimekutangulizia mbele mema na mabaya, chagua mema ili uishi milele. Sema amen. Ukichagua mabaya, maana yake ni wewe kujicheleweshe. Kwa habari za kuchelewa kwako Mungu hahusiki. Mungu amewakomboa wana wa Israeli nchi ya nini? Ya Misri, ili waende nchi ya Kanaani. Wamefika njiani, wameanza kujihusisha na tabia za Kimisri. Mungu anasema habari za kuchelewa sio zangu, ni zenu nyinyi, kwa sababu nyinyi hamnielewi na siwezi kumpeleka mtu Kanaani ambaye hanielewi. Kanaani ataingia mtu anayeelewa. Sikiliza vizuri, baraka atapokea mtu anayemwelewa. Utakayeelewa hii madhabahu utapokea mibaraka. Kuna mipaka yake ulimwengu wa roho. Ndio maana watoto wa Esau ni watoto wa Esau, watoto wa Yakobo ni watoto wa Yakobo, watoto wa nani, watoto wa yani kila mmoja na watoto zake ulimwengu wa roho. Baba wa jirani yako, baba wa rafiki yako, utamuita baba kwa heshima, lakini sio baba halisia aliyekuzaa.
Amina.
Mpaka wako unaishia kwenye nafasi ya baba yako ambayo ni damu yako. Ukienda kuvamia nyumba pembeni kwamba wewe ndio baba yangu, maana kuna utindikio wa ubongo.
Amen.
Vivyo vivyo hata ulimwengu wa roho, kila mmoja Mungu anampatia baba yake ulimwengu wa roho, ana mipaka katika ulimwengu wa roho. Kwamba mimi nimekupatia na kuvusha kupeleka sehemu. Utakaposema kujiongeza kwamba mimi namtafuta baba mwingine, nina baba wawili, kuna wengine kama mimi na baba wengi. Sema mimi hakuna yeye baba wengi, yeye baba mengi, maana yake wewe ni
Nao wataogopa.
Nao watafanyaje?
Wataogopa.
Wataogopa. Mungu ameweka utisho kwa Waisraeli, ameweka utisho kwa walokole, ameweka utisho kwa waamini.
Amen.
Wanaomwamini Kristo wote ndani yao wana utisho, ila isipokuwa ule utisho unashindwa kujidhihirisha kwa macho yao ya damu na nyama.
Amen.
Kwa sababu gani? Wanajihusisha na vitu ambavyo sio vya kwao.
Amen.
Unajihusisha na tabia ambazo hukustahili kujihusisha, wala si tabia zako. Kuna vitu anaweza kafanya yule akawa na amani, sema amen, lakini ukifanya wewe utakosa amani, kwa sababu vile vitu Mungu hakukupa wewe.
Amen.
Wengi anajifananisha, anaambia kanisani, mbona fulani anazini tu, kwani mimi ndo wa kwanza? Unajifananisha yule aliyezini, wewe sio yule. Na ulimwengu wa roho Mungu amemuita kila mmoja kwa namna yake. Kila mmoja ana mpaka wake, ana maisha yake, ana vile alivyomkusudia, ana ramani yake kwamba utapita pale, utapita pale, utapita pale, alafu baada ya hapo utakuwa vile.
Amen.
Sema wengine wanajifananisha kwamba mbona hata mashemasi yenyewe anachelewa kanisani, mbona anakosa ibada nini na mimi siendi ibadani.
Amen.
Kwa hiyo umekuja kanisani kwa sababu ya mashemasi na wanakosa ibada. Mbona hata wazee wa kanisa yenyewe hashiriki ibada? Hey, na mimi kwani bahati, kwani kitu kigeni kipi? Kuna watu mnajifariji na maneno ambayo hamjui ubaya wake, hamjui kikomo chake. Kila kitu kina mwisho wake. Ishi vile wewe ambavyo Mungu amekufanya uishi, hapo ndipo baraka zako zilipo.
Amina.
Baraka zako haziko kule, baraka zako ziko ndani yako mwenyewe. Vile ambavyo utajielewa namna gani uishi na kanisa, namna gani ukae madhabahuni, namna gani usijifananishe, usiseme mbona mwingine hafanyi na mimi sifanyi. Fanya wewe kama wewe, habari za Mungu zina wewe mwenyewe.
Amen.
Mimi nashangaa hata wenyewe wanapiga piga tu makelele. Yule tapeli hafai, amesema madhabahuni, wacha kuhubiri injili. Yule tapeli. Wewe unamuita tapeli wenzako wanamlilia na kumlilia. Umeona kiboko acha anamlilia. Umeona mama hii anazimia na kuzimia. Alafu wewe umekomaa tu, ile pepo ile. Pepo mai enda kanisani kwake. We dili na mambo yako. Kaa kwenye vitu vyako. We toa gombo lako. Nini? Kila mmoja ana namna yake. Kama yeye ni pepo, pepo wenzake atamtambua.
Amen.
Sema sinaeleweka vizuri?
Amen. Amen.
Pepo wenzake watamtambua. Kama yeye ni mtakatifu, watakatifu wenzako watakutambua. Kama yeye ni mtakatifu, asiyekuwa mtakatifu akisema yeye sio mtakatifu, kwa nini upige kelele? Kwa sababu yeye si sehemu yako, una vile ambavyo wewe upo. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie bwana, acha hayo bwana, niko vile nilivyo. Mwambie acha kuniwaambia bwana. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, amina, amina.
Sema amen.
Amen.
Unajua